Katika mafunzo ya kutoa elimu juu ya matumizi halali na jinsi ya kuzijua noti bandia kwenye ukumbi wa Jamhuri Hall Wete yaliyowashirikisha masheha na vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Kaskazini Pemba. Meneja wa uhusiano wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Victoria Msina amesema noti ni tunu ya taifa inayofaa kuheshimiwa na kutoa maelekezo jinsi ya kuitunza na kutambua noti bandia pindi ikitokea kuingia mikononi mwa mtu.
Kama Benki Kuu iko katika mchakato wa kutengeneza kifungu ambacho nacho kitahusiana na product yake ambayo ni hizi noti na sarafu. Lakini kwa sasa tunatumia ile sheria ya nchi ya kuwakamata na kuwashughulikia wale wanaoharibu tunu za taifa letu. Na kama vile tunavyoona hata bendera ya taifa hairuhusiwi kuchezewa ndivyo sivyo, kukanyagwa au kufanya kitu chochote ambacho sicho kinachopaswa kutumikia. Kwa hiyo basi, nyie mkiwa kama viongozi wetu, tunawasihi sana, kama sheria za nchi zinavyosema tunu yote ya taifa lazima itunzwe vizuri na iheshimiwe, tunaomba na nyie mtufikishie salamu hizi kwa wananchi waweze kutunza noti yetu. Noti ni utambulisho wa nchi husika. Sasa wewe unapoikanyaga noti au kuichezea au kuishona, pale unakuwa hauitendei haki nchi yako. Na ndio maana kwa kushirikiana na wenzetu wa ulinzi na usalama tunafuatilia mambo kwa karibu sana, na unapoonekana kwamba umeitumia noti yako vibaya, utashtakiwa kama kosa la jinai na sheria za nchi za kuchezea tunu ya taifa zitatumika.
Sheha wa Shehia Selemu Wete Ali Khatibu Chwaya na Sheha wa Shehia Jadida Wete Mrisho Juma Mtwana wamekiri kuwepo watu wanaozichafua noti hizo na kuomba kuwepo sheria itakayowabana na kuzilinda noti hizo za taifa zisichafuliwe.
Ni kwamba vile wanawake, hasa wanawake ndio wanaoshona kama visketi hivi wakafanya hivi fanya hivi. Sasa kama kuna sheria, basi sheria isimamiwe ili kukomesha hili swala. Kama sheria haipo ya kuweza kuwabana hawa watu, basi serikali itengeneze sheria, kwa sababu hata ukija kwenye mfumo wa sisi kama Waislamu, sisi Waislamu ni kosa kama hilo. Hapo zamani enzi za wazee huko walikuwa wakitumia vibaya vile fedha, wakiweza kifanya kama kitambaa cha kufutia jasho, nyingine wakipangusia vinyesi, kuwatazishia watoto na wakalifanya kama nepi, kitu kama hicho. Sasa hiki kitendo hichi kinaleta sura mbaya sana.
Benki iandae timu maalum kwa wakati wao, wapite sehemu za biashara kujionea hali halisi kwa kuwaelimisha wafanya biashara namna ya kutunza pesa. Baada ya muda fulani iwe wanachukuliwa hatua za kisheria.
Kamatwa chini ya kifungu hiki anaweza akapewa hukumu ya fedha kiasi gani au yote mawili, kifungo na fedha. Mimi naomba ombi langu.
Afisa mdhamini Ibrahim amesema katika siku za hivi karibuni kumejitokeza watu wanaojidai kufanya sherehe za kifahari na kuzitumia noti kujifaharisha kama mapambo, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu na sheria.
Kawaida ya watu kuzivaa mwilini ama kutunza kuzikanyaga fedha. Wakati mwingine inafikia pahala watu wanazikanyaga chini fedha zetu, lakini hili ni uvunjifu wa sheria. Sheria zipo, zinaongoza, zinaelekeza namna gani, vipi tuweze kuzitunza fedha zetu hizi ambazo zinatumika kwa nchi yetu ya Tanzania.